Kufungua vitu hapa duniani. Kwa hiyo anapokuita, kwa sababu anakupa funguo, haangalii mazingira, kwa sababu funguo nazo. Haangalii mazingira, kwa sababu amekupa funguo za kufungua vitu hapa duniani na za kufunga vitu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoitwa kutumika, usiogope, kwa sababu funguo utapewa na Mungu. Utakapoitwa kutumika, usiogope, kwa sababu funguo tayari utakuwa nazo za kutumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo litakuwepo duniani hapa la kukushinda, kwa sababu funguo za kufunga na kufungua utakuwa nazo. Hakuna jambo ambalo litakuzuia, kwa sababu funguo za kufunga na kufunga utakuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie sababu ya 9. Mungu huweka mamlaka yake ndani yako, huweka mamlaka ndani yako juu ya mataifa na juu ya falme, ili namba 1 kung'oa, namba 2 kubomoa, namba 3 kuharibu, namba 4 kuangamiza, namba 5 kujenga, namba 6 kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Hii tunaiona katika Yeremia 1:10.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Haleluya.
Amen.
Kumbe Mungu anapokuita ni yeye ndiye anayeweka mamlaka ndani yako. Ni yeye ndiye anayekupa mamlaka ya kujenga, ya kung'oa, ya kubomoa na kuharibu, ya kuangamiza na kujenga ufalme wake na kupanda vile vitu ambavyo anataka uvipande katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anaweka mamlaka ndani yako, hivyo anataka utumike kwa mamlaka aliyokupatia. Kwa hiyo anapokuita, akikupa zile funguo na akaweka mamlaka, akaweka neno lake ndani yako, anataka ufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Anataka ufanye kazi. Hakuna kufanya kazi isipokuwa wewe aliyekuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapokuita usimtazamishe mazingira, kwa sababu tayari amekupa mamlaka. Ameweka mamlaka ndani yako.